السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاصيا. يقول مولانا سبحانه وتعالى في محكم آياته بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولو بسط الله لعباده الرزق لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. يقول الله تعالى: ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, hatuna budi ndugu zangu sote kwa jumla kuweza kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha sisi miongoni mwa wengi kupata nafasi ya kuwahi mapema kuingia katika nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kutekeleza salatul Jumua. Mtume sallallahu alayhi wasallam akituambia katika hadithi, mwenye kuenda katika jisaa la kwanza katika siku ya Ijumaa, basi ni sawa sawa na ambaye amepata kiasi cha ngamia katika thawabu na mema ya malipo, na zikaenda thawabu wa kiasi hicho mpaka yule wa mwisho ambaye kwamba ataingia na khatibu ashapanda mimbarini, tukaambiwa wa mwisho atapata yai katika malipo mfano wake, na mwisho zaidi wanaokuja baada ya hapo malaika watakuwa wamefunga funga makaratasi yao na magombo yao, wakisikiza waadhi, wakisikiza khutba. Lakini yale mengi mazuri ambayo mwanadamu afaa kuyapata yaumul jumua, tangu khutba mpaka na sala yake, atakuwa amekipata kichache yule mwenye kuchelewa. Kwa hiyo tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa uwerevu wala kwa ujanja wala kwamba tuna akili sana, kule kutuwezesha Mwenyezi Mungu na kutupa taufiki ya kuhudhuria mapema kwa ajili yake yeye, kumwabudu yeye. Kwa uchache katika hili mtu ni kusema alhamdulillah, na kwa wingi ni kutekeleza maamrisho yake na kujikataza na makatazo yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika mema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia fattaqullaha mastata'tum, kutekeleza mema kwa kiasi mtu awezavyo. Hata sala ukiwa huwezi kukusimama, utaambiwa uiswali kwa kuketi, huwezi kwa kuketi uiswali kwa kukaa, huwezi kwa kukaa uiswali kwa kulala kwa ubavu, huwezi kwa ubavu uiswali kwa ishara.
Yote nini? Lengo lipatikanwe, lakini kwa hali ambayo kwamba utakuwa upo katika hali ile. Lakini inapokuja hali ya makatazo ni fantahu, komeka. Hakuna kuintihaa kwa kiasi uwezavyo, ni intihaa jazmiyan, unaacha kuacha bila ya kwamba eti mimi naweza hivi katika kuacha, basi wacha nende polepole, na huku bado naendelea kuasi nikijizoesha kuacha. Katika taa kiasi uwezavyo, lakini katika kuacha ni kuacha moja kwa moja, si kwa kiasi mtu awezavyo. Ndugu wapendwa wa imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi binadamu katika hali tofauti tofauti. Ametuumba tumetofautiana kimakabila, tumetofautiana kirangi zetu, tumetofautiana kimataifa, tumetofautiana kimaono, tumetofautiana kiakili, tumetofautiana hata kimazungumzo, na pia tumetofautiana kinamna ya kipato cha mtu katika maisha yake. Hivi ndivyo ambavyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi kwa matakwa yake, namna atakavyo katika kutuumba. Ndio yule bwana mmoja alipoingia msikitini na senti, kawapata watu wengi baada salati al-asri, kauliza, na senti hapa, je, niwagawanyie ninavyotaka mimi ama niwagawanyie anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Watu kwa kuwa wako ndani ya nyumba ya Mola na wameguswa na ibada walioifanya ya salatul asri, kwa haraka upesi na kwa dini yao wakasema tuganyie anavyotaka Mwenyezi Mungu, manake ndiyo kigawanyo cha uadilifu zaidi. Basi yule bwana mtu wa kwanza akampa shilingi 10,000, mtu wa pili akampa 200, mtu wa tatu akampa 1000, mtu wa nne akampa 6,000, mtu wa tano akampa 3,000, mpaka mwisho wa msikiti aliyemaliza ampata shilingi 50. Watu wote kwa jumla, mbona hii ni dhulma umefanya? Yule wa kwanza umeanza 10,000, huyu mbona mimi mpaka mwisho napata shilingi 50? Asema ndio ugavi wa Mwenyezi Mungu anavyogawanya riziki zake. Si sote kwamba tuna kikubwa na si sote kwamba tuna kichache, lakini twapishana katika kipato chetu. Mwenyezi Mungu asema, walau basata Allahu liibadihi rizqa walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard, lau Mwenyezi Mungu angeliikundua hii riziki yake kwa waja wake wangefanya dhulma katika hii ardhi. Walakin yunazzilu biqadari ma yasha, Mwenyezi Mungu huiteremsha riziki yake kwa kiasi atakacho yeye. Innahu biibadihi khabirun basir, Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni mtambuzi na yuwaona. Kuna watu katika hali, ndugu zangu, ili awe na taa mpaka awe na kipato kizuri. Inna minan nasi nasan ma salaha ahwalahum illa alfaqr. Kuna watu katika watu hakuna kilichotengeza hali yao ya kimaisha katika kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni ule ufukara, ule kwamba hana ndiyo ameweza kuhudhuria salatu alfajiri. Kuna watu Mtume asema kule kuwa na taa wao ni ule ufukara ndio umewatengeza. Walau aghnahumullahu la fasada ahwaluhum, lau Mungu atawapa tu basi hali zao zitakuwa mbaya. Na kinyume chake Mtume akasema, na kuna watu ambao ile wao kuwa na taa ni kwamba Mwenyezi Mungu amewakundulia dunia, na lau Mwenyezi Mungu atawafukarisha hali zao zitakuwa mbaya. Sasa mara nyingine shukuru ile kwamba wawahi katika ibada, waweza kufunga kila siku nyeupe, waweza kufunga kila saumu za sunna, waweza kujitolea na mengi ya kufanya kwa nguvu zako. Yawezekana kule kukosa kwako ndio ukaweza kuyafanya hayo. Lau Mungu atakukundulia dunia ghafla, basi yote mema uliokuwa ukiyafanya utayaata. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuweka sisi tofauti tofauti katika hali tofauti tofauti. Ni ipi HIKMA ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika huu fukara tuliokuwa nao na umaskini na utajiri ambao wenzetu wamepewa? Hikma yake Mwenyezi Mungu ni ipi katika hili? Mbona Mwenyezi Mungu asitupe sote? Na anao uwezo huu wa kutupa sote. Katika hadithi Mtume akasema katika hadithi al-Qudsi, lau watakusanyika majini na watu fi sa'idin wahid, katika kawanda moja, kisha kila mmoja kati ya hao majini na watu, kila mmoja akaomba ombi lake, Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila aliyeomba akampa kiasi atakavyo. Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi asema haitopunguza hilo la kuwapa kila mmoja akitakacho, isipokuwa ni kama kupunguza tone la maji kwenye bahari kubwa. Na lau Mwenyezi Mungu pia tutakusanyika katika kawanda moja na kila mmoja aombe na Mungu asitupe, haizidishi chochote katika utajiri wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakati yuwatupa, akatupa kwa hivi anavyotupa. Kuna mtu riziki anayo ya kumkundukia yeye na ziada, na kuna mtu hana, akitafutacho kila atafutacho hapati. Mwenyezi Mungu alipoizungumza dunia na Mwenyezi Mungu alipoizungumzia akhera, alisema waman arada al-akhirata wasa'a laha sa'yaha, mwenye kuitaka akhera na akaikimbilia tapata, tapewa moja kwa moja. Lakini mwenye kuitaka dunia asema tutampa ma nashau liman nuridu, tutampa kile tukitakacho sisi yule tumtakaye sisi kumpa. Sote twaitaka dunia hapa, kuna mtu ambaye kwamba haitaki. Lakini je, tumepata sote? La, kuna wanaopata, kuna ambao kwamba hawapati. Na Mwenyezi Mungu akatugawanya sisi katika kipato. Kuna yule akiingia ofisini mwake masaa mawili, milioni 60 zishaingia kwa siku. Na kuna yule ambaye kwamba atarauka tangu adhana ya kwanza, akilala ni saa 5 za usiku na hana alichopata zaidi ya dawa za maumivu ya kazi afanyayo. Sasa hivi ndivyo namna Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuweka. Nini hikma yake katika hili? Mbona Mola akutuweka katika hali kama hii, wakati yeye ndiye anayetuambia ya kwamba Mwenyezi Mungu si mwenye kudhulumu? Mwenyezi Mungu hatudhulumu sisi, kila mmoja yuampa kwa kiasi anavyostahili kupewa. Basi mbona Mwenyezi Mungu atuweke katika kiasi hiki? Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu yutuweka hivi kutupa mtihani. Wanabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un, twawaonda nyinyi kwa kheri na kwa shari, mtihani. Lakini yote tisa na mzunguko wote mujue marejeo ni kwetu sisi. Sasa aliyepewa ni mtihani, man istughniya fiha uftutin, aliyepewa amepewa mtihani. Wa man iftuqira fiha hazin, na mwenye kukoseshwa tahuzunika. Lakini wote hawa kuna hesabu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa hali zao watakazokuwa nazo. Lan tazula qadama abdin yawma alqiyama, hautonyanyuka unyayo wa mwanadamu siku ya Kiyama, hatta yusala an arba'in, mpaka aulizwe mambo mane. An shababihi, an umrihi fima afnah. Kwanza umri wako, umetoka tumboni mwa mama wako ukakaa hata masekunde, huo umri huo, fima afnah, umemalizia kwenye nini? Hilo jepesi, kwa sababu kuna watu wametoka wakapiga unyende tu wakafa, halina neno. Lakini swali la pili sasa, an shababihi fima abla, ubarobaro wako umeumalizia katika hali gani? Kisha swali la tatu likaja wa an malihi, mali yake hii ikawa na maswali mawili, min aina iktasabahu, ameitumia wapi? Wa fima anfaqahu, ameitumia vipi? Manake aweza kuituma kihalali lakini akaitumia katika haramu, na aweza akaituma kiharamu akaitumia katika misingi ya sawa. Yote mawili wangoja kuulizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, umepata wapi hii mia? Kisha baada ya kuwa ushajieleza umepata wapi, kisha uliitumia vipi? Sasa uhakikishe ya kwamba kote kote kuko sawa, umeituma kihalali ukaitumia kihalali. Kisha wa an ilmihi madha amila bihi, ilmu yake ameifanyia kazi gani katika maisha yake. Sasa kupewa, ndugu yangu, ni mtihani, na kukoseshwa pia nako ni mtihani. Innal insana la yatgha Raahu staghna, mwanadamu hukaa akavuka mipaka. Nini sababu ya kumfanya avuke mipaka? Kwa kuwa amejiona anacho. Takudhulumu, hawezi nipeleka polisi, takudhulumu na huwezi nifunga, usiasi najuana naye, usipidii rafiki yangu, county commander tunamjua. Sasa kwa kuwa anacho, yeye atahaji naye kama wakili 100 kwa kesi ndogo kuonesha kwamba anacho. Huyu anacho, na kuna yule ambaye kwamba hana. Ni kusema wasema ma safara alfaqru illa waqala alkufru khudhni ma'an, ufukara huwa hausafiri isipokuwa ukafiri husema ngoja twende pamoja. Manake mahali panapoingia ufukara na ukafiri nao pia hauko mbali. Yani rahisi kama huna kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utanunuliwa. Si yule shekhe alipoletewa kesi ya kwamba kuna bwana amefanya khitma, amemfanyia khitma mbwa, watu wakapiga fujo mtaani. Kwa nini? Alipofuatwa aliyefanyia khitma mbwa na watu wakala mtele mzuri, kaulizwa mbona? Sema shekhe, umekuja na hasira, lakini huyu mbwa ana insurance, imemwekea senti nyingi sana, na kabla afa aliniambia ya kwamba nusu ya mali ni ya shekhe wa mji huu nikifa. So umekuja na fujo, una mali yako hapa, ameacha mbwa pale pale, geuza maneno, marehemu ndo amesema hivyo. Nini huna? Na kwa kuwa huna, mwenye nacho atakutumia. Idha dakhala alfaqru min albab iqfazat alhubbu min alnafidha. Wenye kusema wasema ufukara ukishaingia na mlangoni, mapenzi nao huruka na dirishani yakenda zake. Kawa ndani ya nyumba hakuliki hakupakuliki. Nini? Fukara. Na sio kila wanaokupenda wakupenda, wengine wapenda kile ulichokuwa nacho. Siku umekukosa ndio utajua kwamba nilikuwa sina marafiki wa kweli katika maisha yangu. Sasa Mwenyezi Mungu ametupa hivi vitu na ametunyima wengine. Hikma kuu ya kwanza ni mtihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatutahini sisi nao. Ndio Mtume katika hadithi akasema, ajaban li amri almu'min, ajabu sana ni jambo la mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, jambo lake lote kwake yeye atapata khairi. In asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu, akipatikaniwa na jambo la furaha hushukuru na ikawa ni khairi kwake. Wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lahu, na akipatikaniwa na madhara huvumilia na akavumilia ikawa ni khairi kwake. Maanake asabiru washakiru huma fil janna, mwenye kusubiri mwenye kushukuru wote wako peponi. Sasa Muislamu huyu mu'min ambaye akipatikaniwa na jambo la dhiki, dhiki ile yuivumilia nayo, na akipatikaniwa na jambo la furaha, furaha ile yuishukuria nayo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ahibbu Allah bima yaghdukum min ni'amihi, pendeni Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa zile neema ambazo kwamba yuenda kukuneemesheni nyinyi. Sasa HIKMA ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika ugavi wake wa sisi, namna anavyotugawia chake, ni kwamba Mwenyezi Mungu atupa mtihani. Mwenyezi Mungu anakupa, umepata taabu kukitafuta, kisha yakuletea maskini wanakuja kukuomba. Je, kile ambacho kwamba umekipatia tabu, umedhikika, umesumbuka kukipata kwa jasho, walaisa iktisabu almali duna mashaqqatin tahammaluha, hakuna mtu aliyopata mali alafu hakupitia shida, lakini pamoja na shida ulizopitia kuna ambaye kwamba hajui ulikotafuta, anakuja kunyoshia mkono na haki katika mali zako. Lisaili wal mahrum, kwa yule mwenye kuja kukuomba, na kuna mwingine hakuombi, lakini naye pia ana haki ya kupewa mali zako. Sasa je, akija utamtukana? Akija utamkejeli? Akija utamtia simanzi? Wale Banu Israila watatu walioondwa, al-abrasa wal-aqra'a wal-a'ma, yule mwenye mbalanga, mwenye upofu na mwenye upara, Mwenyezi Mungu alipowaonda wakatuma malaika, kila mmoja akapewa mali, kisha akapotea malaika, kisha malaika akawafuata tena ala suratihim wa hayatihim, katika pambo walilokuwa nalo zamani. Kila aliyefuatwa alisahau.
Sababu mwanadamu yusahau haraka akishapata. Yule akasahau, yule akasahau, yule akasahau, wa mwisho yule a'ma ndio akasema laqad kuntu basiran fa'ada Allahu ilayya basari, mimi nilikuwa kipofu kweli, Mwenyezi Mungu akanirejeshea macho yangu. Khudh ma shi'ta wa dah' ma shi'ta, toa utakacho katika mali zangu na uache utakacho, sitokutatiza leo. Malaika akamgeuzia akamwambia, inni malak, mimi ni malaika. Arada Allahu an yabtaliyakum, Mwenyezi Mungu ametaka kuwaonda nyinyi. Waqad radhiya Allahu ank, Mwenyezi Mungu wewe amekuelea radhi. Wasakhita an sahibaik, wale wawili rafiki zako, yule mwenye mbalanga, mwenye kipara, wote Mola Subhanahu wa Ta'ala amewakasirikia. Sasa wewe uliokuwa nacho unapokuja kuombwa, mtihani Mwenyezi Mungu amekupa. Na wewe ambaye kwamba huna, ni mtihani Mwenyezi Mungu pia amekupa. Usijidhalilishe kwa umaskini wako. Chunga ile dignity yako, heshima yako ichunge. Si kwa kuwa umaskini basi ndio kila mahali waonekanwa wewe. Pakitolewa neti za bure, wewe ndio wa kwanza uonekane. Pakitolewa mitele ya bure, wewe ndio wa kwanza upewe. Ukitolewa chochote cha msaada, uko katika ukawajiaibisha sasa baada ya kuwa usaidike. Na leo wako wengi ambao kwamba hujidhalilisha kwa sababu ya ule umaskini wao. Wakati wa Harun ar-Rashid alitoa mali, mali zile zikawa zagawanywa watu aina tatu: alqawaid, al-a'ma wal-aitam. Wapewa wanawake wajane, al-umyan wapewa vipofu, kisha wapewa na al-aitam mayatima. Akatoka baba ambaye kwamba hajielewi na mwanawe, akifika akauliza, vipi mali? Kamba mali zipo. Nani wanaofaa kupewa? Sema hapa kuna alqawaid, mwanamke mjane, hapa kuna al-umyan, vipofu, hapa kuna al-aitam, mayatima. Akasema uktubuni fil qawaid, niandikeni kwenye wanawake wajane. Mwanamume wewe, mbona tukuandike katika wanawake wajane? Akauliza, kwani kuna kundi gani lingine? Akasema lipo al-umyan, uktubuni fil umyan, basi niandikeni kwenye vipofu. Akamwambia wewe waona si kipofu. Kando palikuwa na mtu mzima mwenye akili sana, akauliza mtu mpe ambaye mpeni huyu, wa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Huko hakuipofu macho, kwa pofu nyoyo ambazo ziko ndani ya vifua. Moyo wake huu ndio mpofu, maana mpaka hajitambui kwamba yeye ni mwanamume ataka haki za kina mama, yeye ni aona ataka haki za vipofu. Kisha akamshika na mwanae akasema, wa hadha ibni uktubuhu fil aitam, na huyu mwanangu muandikeni katika mayatima. Akauliza, baba uko wewe, mbona tumpe haki za mayatima mwanao? Yule mtu mzima akashauriwa, tufanyeje? Sampeni. Babake ni huyu, ana baba huyu. Baba mwenyewe hajitambui kama ni mke, hajitambui kama ni mume, ataka haki za wanawake, hajitambui kama yuaona, ataka haki za vipofu. Hana baba huyu mtoto, mpeni. Sasa mara nyingine ule ufukara wako pia na ujiwekee na heshima kwa juu, isiyo utadhalilika au utadhalilishwa kupitia ufukara na umaskini wako. Mtume alisema, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahshurni fi zumratil masakin. Ee Mwenyezi Mungu nihuishe, maanake niishi katika maisha yangu nikiwa ni maskini, kisha unifishe nikiwa ni maskini, na unifufue katika kundi la maskini wasiokuwa nacho. Ndio wakati Iwafa alimuzana na Aisha kumbakia kiasi gani cha senti, akamwambia kumbakia shilingi 7 na sumni, shilingi 5 katika baadhi ya riwaya. Akamwambia tasaddaqi bihinna ya Aisha, zipeane sadaka zote pesa zangu, shilingi 7 tu. Kaifa yalqa Muhammadun rabbahu, vipi Muhammad aenda kukutana na Mola wake? Wa fi baitihi sab'atu dananir, nyumbani kwake kuna shilingi 7. Leo tuacha ngapi sisi katika masenti ya dhulma, na wanakuja watu wanarithi, inakuwa ni wizrun ala auzar, madhambi juu ya madhambi. We umetuma kwa kudhulumu na wanakuja kurithi wengine kwa sababu ya mali ya dhulma. Unakuwa baada ya sadaqatun jariya, we unakuwa na maadhunubul jariya, madhambi yenye kuendelea, kwa sababu wale wanatumia mali za dhulma walizodhulumu wewe, madhambi yale yanakwenda ila qiyami saa, na labda pengine hata hawajui wenyewe kama mali zile za dhulma. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuweka sisi katika huu umaskini na ufukara na utajiri ili kutuonda katika hali zetu. Akuonda yeye alokupa, amuonda yule aliyomnyima. Vipi utakaa? Utamkumbukaje Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa hali hiyo ambayo kwamba amekuweka? Hikma nyingine Mwenyezi Mungu aliotuweka katika hali hii, Mwenyezi Mungu asema warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, tumewanyanyua baadhi yenu kwa baadhi ya wengine daraja, tumewapa daraja.
Kuna mtu sahihi shida ya milioni wala haimsumbui kama kutoa shilingi mtu mwingine, na kuna mtu kamwambia tu nitafutie alifu, atakaa mwezi mzima itafuta alifu haipati. Sasa Mwenyezi Mungu asema warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, tumewanyanyua hawa kwa wale daraja, liyattakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhriya, ili musaidiane kati yenu, wale watumikie hawa na hawa watumikie hawa. Inna ja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tumewafanya tofauti, lengo mujuane nyinyi. Wenye dhahabu watambue wenye almasi, wenye almasi watambue wenye petroli, wenye petroli wajue wenye madini yale, ili mufanye biashara, mutambuane, msidharauliane kwamba nyinyi hamna rasilimali tuko nazo sisi. La, Mwenyezi Mungu hili alilizungumza wazi kwenye Qur'ani, tumelifanya hilo la kuwatofautisha, ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, kutofautiana mpaka lugha zenu na rangi zenu, lakini huo si utukufu. Lengo kuu la huo tofauti huo ni kwamba mtambuane, mjuane, msaidiane. Ambaye hana hichi anacho mwenzake akampe alichokuwa nacho, akitwaye ambacho kwamba hana kwa mwenzake. Na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu yuwataka kati yetu sisi tuishi kati yetu, baina yetu, liyattakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhriya, ili tuweze kutumikiana sisi kati yetu. Sisi hutesana kwa sababu ya kumwona mtu hana, hatusaidiani. Wangapi ndani ya majumba yao wanawatesa ndugu zao wadogo kwa sababu ya umaskini? Ndugu labda ni mdogo, Mungu amemfungulia dunia, ana kakake mkubwa, Mwenyezi Mungu amembania dunia na akamfanyia dhiki riziki yake. Badala ya kumsaidia atakuwa ndio mfanyikazi wa nyumbani. Maji ataka kutekwa, kakake mkubwa akateke maji. Au mara nyingine ni shemeji, amemaliza class 8, shemeji yako amemaliza form 4 akafeli, sasa hana pa kwenda, maskini, msaidie, huwezi, anakuja kumweka kama mfanyikazi nyumbani. Na mfanyikazi huyu si kwamba yualipwa, kulipwa kwake ni kanzu zako zilizotiwa viraka, nguo zako za mwaka juzi na mwaka jana, ndio shemeji shika shati hili, shemeji shika suruali hii, ndio malipo yake. Atakula bure na atavaa nguo zako ulizozitumia wewe miaka iliyopita. Sivyo Mwenyezi Mungu anavyotaka tuishi katika kutugawanya sisi katika vipato vyetu. Hikma yake ni kwamba tusaidiane, mwenye nacho amsaidie asiyekuwa nacho. Hakuna ubaya kumwambia shemeji au kakako kwamba kuna kazi hii hapa nyumbani fanya, lakini mwisho wa mwezi kuna mablagh kiasi fulani nitakupa. Lakini sio shemeji huyu ndiye mwenye kupeleka watoto madrasa asubuhi arauke shule, yeye ndiye mwenye kuwapeleka saa 6 wapeleke lunch jioni akawatwae, ende kule ende huku, chakula mule nyinyi ndani huko na mkeo, kisha kikibakia ndio shika hii bakia kidogo keki kwa tuna birthday, shika iliwaliwa nchi watu wa mikono, na huna maskini pa kwenda, inabidi sasa ule hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu hakutuumba na kututofautisha hali za kipato ili tuje tutesane ulimwenguni. Ametutofautisha sisi katika hali za vipato ili tuje tutumikiane na kusaidiana. Liyattakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhriya, ay wakisema wanazuoni ya kwamba liyastamila ba'dhuhum ba'dhan fi hawaijihim, ili watumikiane baadhi yenu kwa wengine katika haja zao. Fayahsulu bainahum taalufun wa tadhamun, kupatikaniwe mapenzi, kupatikaniwe uwiano kati yenu. Yusakhiru alaghniyau biamwalihim, akawadhalilishia Mwenyezi Mungu wale matajiri kwa mali zao. Alujaraa alfuqaraa bilamal, kuwalipa wale wasiokuwa nacho kwa kuwafanyia kazi. Fayakunu ba'dhum sababan limaayishi ba'dhin, ikawa wengine ni sababu ya wengine kuishi. Hadha bimalihi wa dhaka bi'amalihi, huyu kwa mali zake na yule kwa kazi yake. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu yotutaka sisi tuishi kati yetu kwa kututofautisha katika vipato vyetu. Waqad yakunu alfaqru huwa alkhairu lilabd, mara nyingine hikma ya Mwenyezi Mungu kwamba yawezekana ule ufukara ndiyo kheri kwako, kule kukunyima akakukosesha labda ndiyo kheri kwako. Abdullah al-Muzaniq akiitwa Abdul Uzza kabla ya kusilimu, kijana mdogo, aliposikia mtume ameingia Madina alitoka kwa kujificha ficha, Akenda mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasilimu. Akamuuliza, masmu, unaitwa nani wewe? Akasema naitwa Abdul Uzza. Akambadilisha jina, akamwita Abdullah. Al-Uzza ilikuwa ni wale masanamu, akamwambia ni Abdullah si Abdul Uzza. Huyu bwana amesilimu, babake ameacha urathi mwingi sana. Ammi yake akamwambia, kwa kuwa umesilimu hupati kitu. Akamwambia kheri, kaa na mali. Nani aliyekaa nazo akaondoka nazo? Utakachokipata ni shubiri moja, kiasi cha mguu wako tu cha ardhi. Kuwa na ekari 10,000, siku ya kuzikwa ni guu lako tu mwanandani, ndio utakao kuendea huko. Sasa ukifika huko utajipanga na yale ambayo kwamba mliyafanya huku. Saidina Ali alipokaa mahali siku moja akaja bwana akamwambia, ayuha al-imam, anashtaraitu baita, mimi nimenunua nyumba, niandikie hati ya nyumba nipate mikono ya baraka, kesho na kesho kutwa nipate nyumba zingine na zingine. Saidina Ali akajua huyu bwana ashaingiwa na kilevi cha dunia, ashapenda dunia, wacha nimwandikie hati. Akamwambia, laqad ishtara maitun min mayitin baita, maiti amenunua kwa maiti mwenzake nyumba. Kamba sijanunua makaburi, mbali subiri nikuandikie hati. Taka hati ya nyumba, subiri nikuandikie. Lahu arba'atu arkan, hii nyumba ina nguzo nne. Akamwambia nguzo ya kwanza, awaluha ila alqabr, nguzo ya kwanza ya hii nyumba ni kwenda kaburini. Wa thaniha, ya pili yake hii nyumba, ila mawqifi alqiyama, inakwenda mpaka kwenye mawqifi alqiyama. Thalithuha ila alhisab, nguzo yake ya tatu hii nyumba ni kwenye hisabu, kuhesabiwa, ameituma kwa halali au kwa haramu. Kisha ya nne yake, imma ila aljannati wa imma ila an-nar, ima ende motoni au peponi, kuitumia hiyo mali aliyoinunulia nyumba yake. Yule alipoona nyumba ni hii na hali ni hii, kama nifanyaje? Kwamba hii nyumba ipeane katika njia ya Mwenyezi Mungu, saidia watu kwa mali zako. Nifanyeje zaidi ya hapo? Akamwambia, i'mal lidari ghadin ridwanu khazinuha waljaru ahmad warrahmanu nashiha qusuruha min dhahabin walmisku tinatuha wazzafaranu hashishu nabitun fiha. Hiyo ndiyo nyumba ya kuitafuta, si hizi za ulimwenguni. I'mal lidari ghadin, fanya matendo hapa, lengo ni kutafuta nyumba ya kesho. Nyumba hiyo ya kesho, ridwanu khazinuha, malaika wa Mwenyezi Mungu Ridwan ndiyo mlinzi wa hiyo pepo, si hawa walinzi wetu. Warahmanu nashiha, mwenye kupeleka vilivyokuwa ndani ya hiyo pepo ni Mola mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Waljaru Ahmad, jirani ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kusuruha min dhahabin, jumba lake pepo hiyo ni dhahabu tupu. Walmisku tinatuha, na miski ndiyo mchanga wake. Wazafaranu hashishu nabitun fiha, na zaafaran ndiyo nyasi zimeazo katika hiyo pepo. Pale pale aliipeana nyumba ile, akaiandika hii nyumba yangu ingie katika baitu amwali muslimin, isaidie watu katika haja zao. Sasa ufukara mara nyingine inawezekana ni kheri kwako, waweza kukimbilia mali, kumbe ile mali haina kheri na wewe. Ule ufukara kwamba huna ni bora kwako kuliko uwe nacho. Wangapi wamelaumika leo kwa maisha ya kwamba hawataki watu kwa sababu ya kupata. Mtu akishapanda ndege tu ameingia Qatar, ukimtext au unataka kumuomba, ile salamu ya maskini huonekana kana kwamba ataka kuomba na kujulia hali tu, ndugu yangu, tayari amekugrade, kesho na kesho kutwa una humuoni tena, amekublock. Ule kupanda ndege tu jamani, si alama ya kufanikiwa, ni katika sampuli za usafiri. Mtu usikae ukajidanganya kwamba nishapanda ndege mimi. Watu wampanda ndege zaidi ya hizo ulizopanda wewe, na wamerudi hapa hata kijumba hawana. Tuwaona watu kadha na kadha ambao kwamba wameenda nchi za nje na hawakufanya chochote katika maisha yao. Saa hii wanakaa katika nyumba za familia, saa hii wanakaa katika nyumba za misaada. Kuonesha pasipoti yake ina muhuri ya kila nchi. So usione kwamba kuliko kupanda ndege ndio alama ya mafanikio.
Ni sampuli au njia za usafiri tu, kutoa mahali ufikishe mahali. Ile ndege si yako wala haitokuwa yako. Sasa ule ufukara, ndugu yangu Muislamu, yawezekana kwako ikawa ni kheri kubwa sana kwako, kwa sababu ukishapata kuna vitu vingi wangojwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna maskini wataka hapo, wenye misikiti wangoja hapo walipie token zao, asiyekuwa na fizi akutafuta, asiyekuwa na hichi akutafuta, lakini wakati huna murtah albal. Yule tajiri alimwona maskini, kaona huyu ngoja ni mchanue kimaisha, akampa 100,000. Maskini akaenda nyumbani, ikifika akaiweka chini ya mto, kilala masaa moja akamka, akaitoa akaitia mfukoni 100,000, akakaa. Baada ya saa moja akashtuka, akaitoa akaitia kwenye kabati, akakaa. Baada ya muda kidogo akaitoa. Ah, siku mzima silali sababu ya laki. Asubuhi aliregesha, bwana shika pesa yako, kosa usingizi sababu ya laki. Kwa ile ile mia yangu 200 300 mimi nitapata usingizi vizuri kuliko ama pesa mengi. Nyinyi mwalala kweli na pesa hii laki, mimi nimeshinda kulala, wewe milioni walala. Sasa mara nyingine ule ufukara kwako ni kheri. Yule bwana alionekana karibuni iwafa, mali zake yozipeana, ana watoto kadha wa kadha, azipeana mali zake, agawanya hii mali hii, nyumba hii ni wakfu ya sehemu fulani, hii nyumba hii itoeni isaidie watu fulani, hii nyumba hii. Akamwambia wewe una watoto angalau waje warithi. Asema inkanu salihin, mtoto wangu akiwa ni wema, fa inna Allaha yatawalla salihin, Mwenyezi Mungu atawatawalia, atawapa. Wa in kanu kafirin, wakiwa wanangu ni makafiri, fa inna Allaha la yuhibbu alqauma alkafirin, Mwenyezi Mungu hawapendi hasa, mbona niwaachie. Sasa mara nyingine fikiria kwa Mungu, hichi unachokiacha nyuma kitaacha nini? Kitaacha upendo. Urathi mzuri na mkubwa wa kuuachia kwa watoto wako ni uwaache wakiwa wanapendana, watasaidiana, wataamkuana, wataonana. Leo watu wanakatana na ni ndugu sababu ya mali. Leo watu hawamkuani sababu ya mali. Mama yule amechukua watoto wake ameenda huko, mama yule amechukua watoto wake ameenda kule, mama yule amechukua watoto wake ameenda kule. Wewe umetangulia mbele za haki, jeneza haijatoka, watu tayari wameanza kuzozana huko ndani. Gari fulani mpeni, mimi ndo mkubwa, mfunguo ya gari ya baba. Sasa ule ufukara mara nyingine una kheri, tena si mara nyingine, mara nyingi una kheri, sababu si kuondoka ni wewe tu na amali zako. Umefanya mema biha wa neema, hukufanya mema basi katika dunia hii huja hata kitu cha kuwatetanisha watu. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala hutupa sisi na kutunyima wengine. Lengo kuu ni kututahini, lengo kuu ni kuwatutumikiana sisi kwa sisi, na mara nyingine hutunyima kwa sababu kule kutunyima kuna kheri ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuzuilia tusipate. Na ndugu zangu, nimalizie niwaambie ya kwamba msimuone kila aliyefanikiwa mkaona kwamba amejizatiti sana hapa ulimwenguni. Kuna siri katika kila mafanikio makubwa yaliyopita upeo wa kawaida. Sasa mwana mtu amefanikiwa kwamba sujudia nyoka, nyewe mjui. Sasa tamani mimi siku moja niwe kama yeye. Waweza kusujudia nyoka? Tamani siku moja, kumbe ni mke wa mtu na ni mwanamume, ndio pesa hiyo akapata. Sasa mara nyingine usimuone mtu ametoka kidunia ukatamani maisha yake. Wala tatamannu ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd, msitamanini kila alichofadhilisha Mwenyezi Mungu kwa wengine kwa wengine. Hauwezi jua siri ni gani nyuma ya mafanikio ya kila mmoja. Ikiwa ametuma kwa kheri ni vizuri, lakini akiwa ametuma kwa shari, watamani yake upitie hapo. Waweza kumfuata ukamuuliza, ndugu yangu, njia ni nini? Akamwambia njia ni fulani, tukupeleke mahali. Ukifika ukaona yale yafanyikayo kule, ukasema hii sitaki tena, bora umaskini wangu, bora nibaki hivi hivi, kumbe hali ni hii ndio ufikie kule, sitaki. Ndio bwana nimfuata kama nipe siri ya mafanikio, akamtolea kitwa. Hichi kitwa kizima kimeoza hapa juu, hatokwi na kofia, kitwa chote kimeoza, mabuu tele hapa juu. Mwambie hii kafara yangu nafanya kwa ajili ya maisha haya, watoto wangu wasome Nyali Integrated, watoto wangu wasome Shirii kule, watoto wangu wasome kwenye shule 350,000 kwa tamu. Sasa uko tayari wewe kuoza kitwa? Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa assalamu alaykum wa rahmatullahi.